George Ambangile ameandika namna ambavyo ameitazama dakika 90 za mchezo. Ni Mzizima Dabi, wekundu wa Msimbazi Simba akiibuka na ushindi katika ardhi ya ugenini dhidi ya Azam FC ambao ndio wenyeji wa mchezo waliopeleka mchezo kunako viwanja vya Amani Complex visiwani Zanzibar. Magoli 2-0 yakihusika kunako huo mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba magoli yake yakifungwa na Leonel Ateba pamoja na Fabrice Luamba Ngoma na alama tatu muhimu zikaenda kwao. George Ambangile ameandika yafuatayo: Simba Sports Club wamecheza hii mechi kama mechi ya mtoano kwa vitu walivyokuwa wanafanya kwa usahihi uwanjani. Mnyime mpinzani wako kupiga mashuti golini kwa kufanya blocks, kufanya space mbele ya viungo na walinzi na kuweka pressure kwenye mpira haraka kumnyima mpigaji. Tumia vizuri mipira iliyokufa na zile turnover, yani pale mpinzani wako akipoteza mpira. Tunza energy yako, haikuwa na ulazima wa kukabia juu zaidi, kupunguza distance ya kukava uwanjani kwa kufanya wachezaji kuwa karibu karibu sana. Haina haja ya kuharakisha kushambulia, hasa baada ya kuingia kwa Awesu Ali Awesu. Kana mpira, shusha kasi ya mchezo. Kuwa mfanisi mbele ya goli kipindi cha kwanza, hasa Simba wageenda mapumziko na zaidi ya goli moja. Clever. Azam FC walikosa majibu ya kupita katikati kwenye kiungo cha Simba licha ya wao kuwa na viungo watatu, Adolf Akaminko pamoja na Faisal Salum Feitoto. Space pekee ilikuwa pembeni ya uwanja na sehemu ambayo ilikuwa afadhali kwao ni ile combination ya Msindo pamoja na Nado, hasa kipindi cha kwanza. Ipi ingekuwa suluhisho nzuri kwa Azam FC? Nafikiri kocha wa Azam angebadili starting position ya Sadun badala ya kuendelea kubaki katikati ya mabeki, wakati Simba alipaswa kushuka chini katika mstari mmoja na Faisal. Maana yake yeye na Faisali wangeanza kutumia space nyuma ya kiungo wa Simba, lakini pia ili hiyo iwezekane, basi rasi za winga wao zilipaswa pia kubadilika. Yaani Nado na Sila walitakiwa kuanza kufanya rasi katikati ya fullbacks na center backs wa Simba. Noti ya kwanza, Simba bila mpira hawana abiria uwanjani, kila mtu anafanya sana kazi. Noti ya pili, Akaminko so calm and assured. Noti ya tatu, Msindo mwili mdogo akili nyingi na upambanaji. Noti ya nne, Zimbwe Junior Mr Reliable ni hatari. Noti ya tano, Hamza anafanya kazi ya ulinzi ionekane ni rahisi. Noti ya sita, Diaby ana makosa mengi sana, hakuwa punished ipasavyo. Noti ya saba, Faisal a good game always. Noti ya nane, Ateba nguvu, kasi, movement, finishing ni hatari. Full time Azam FC 0, Wekundu wa Msimbazi Simba 2. Hizo ndo tathmini ya George Ambangile kwa namna ambavyo ametazama dakika 90 za Mzizima Dabi, Azam FC wakikubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Azam FC wakiendelea kuonekana ni wanyonge kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara kwa mara, kwa sababu wamechezea vichapo mara nyingi zaidi ambavyo wao wameweza kushinda wakikutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Wametoka katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuhamisha mchezo kunako Amani Complex huko visiwani Zanzibar, kama kanuni ambayo inaweza kuiruhusu timu yoyote msimu huu kuweza kucheza michezo yake miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara visiwani Zanzibar. Hivyo Azam FC walichagua kuanza na mchezo wa Simba dhidi yao kunako viwanja vya Amani Complex visiwani Zanzibar, lakini haikuwa vizuri kwa upande wao, wamechezea kichapo cha mabao 2-0. Hivyo wanarejea kunako uwanja wa nyumbani Azam Complex wakiwa wamepoteza mchezo huo, na Simba wananufaika kwa kuondoka na alama tatu muhimu na mabao mawili muhimu, lakini zaidi clean sheet nzuri kabisa kutoka kwa Musa Kamara, mlinda mlango huyo bora kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Toka ajiunge na kikosi hicho, ubora wake umeendelea kuonekana kila siku inapoitwa leo.
Tuambie namna ambavyo nao umezitazama dakika 90 za mchezo Simba 2 Azam 0. Tujuze tathmini yako, mchezaji gani ambaye anaendelea kukukosha katika vikosi vya pande zote mbili, Simba pamoja na Azam FC. Simba inaimarika kwa kiasi gani? Kwa namna ambavyo unaitazama pia utatujuza, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.